Tuliishi kama kaka na dada wakati tukiwa chuoni, na baada ya yeye kumaliza chuo tuliendelea kusalimiana, kujuliana hali, lakini baadaye ikatokea tukaingia katika mahusiano. Ni kitu ambacho hatukutarajia, yeye hakutarajia, mimi sikutarajia kwamba tungekuja kuwa katika mahusiano.
Siku njema ya furaha iliyosubiriwa na dada yetu huyu mpendwa, kwenda kuanza maisha matakatifu ya ndoa kama alivyoagiza Mungu. Sote tumekusanyika kwa furaha na huzuni kumuaga dada yetu. Kwa maombi yetu na sala zetu, Mungu akuongoze. Kwa maombi yetu na sala zetu, Mungu akuongoze. Ukarimu ulio nao, heshima na utulivu viliwavutia wengi. Kanisani na nyumbani, majirani wakusifu, pongezi nyingi twazitoa. Taa ulioiwasha katika ubinti wako usije ukaizima. Upendo utawale nyumba yako, watoto ujipatie. Upendo utawale nyumba yako, watoto ujipatie. Heshima, heshima ulioonyesha kwa wazazi wako, majirani hata na kanisa, wote wanakupongeza. Kaitunze nyumba yako, amina, usisahau maombi. Mwite, mwite Mungu wakati wowote, yeye ataitika. Mwite Mungu wakati wowote, yeye ataitika.
Kwa majina yangu naitwa Amina Pastor Maliatabu. Nafurahi sana kufikia katika siku ya leo kwa sababu ni siku ambayo nilitamani sana. Namshukuru Mungu kwa kuwa imefika. Pia napenda kuwashukuru wazazi wangu ambao wamenilea kiroho na kimwili toka nikiwa mtoto mpaka nilipofikia. Shukrani ziwaendee wao na Mungu awabariki. Pia nipende kuwatakia maisha mema na waendelee na moyo huo huo. Pia ni dakika chache tu, dakika 5 zilizobaki naenda kufunga pingu za maisha na mme wangu mtarajiwa Ramadhani Daniel Mabula. Nampenda sana. Kwa wale wanaohitaji kufahamu tumekutana wapi, mme wangu tumekutana katika chuo cha walimu Korogwe kilichoko mkoa wa Tanga. Siku ya kwanza kuonana naye, kiukweli nilimtem kama kaka yangu na tuliishi kama kaka na dada wakati tukiwa chuoni. Na baada ya yeye kumaliza chuo tuliendelea kusalimiana, kujuliana hali, lakini baadaye ikatokea tukaingia katika mahusiano. Ni kitu ambacho hatukutarajia, yeye hakutarajia, mimi sikutarajia kwamba tungekuja kuwa katika mahusiano. Yeye ni mzaliwa wa Bariadi mkoani Mwanza na mimi ni mzaliwa wa Kasulu mkoa wa Kigoma. Neno la mwisho kwa wazazi, naomba wazidi kudumisha upendo na pia wazidi kuwapa malezi yaliyo bora hata wadogo zangu waliobaki, ili wafikie hatua ambayo nimeifikia, kwa sababu ni vijana wachache wanaofikia katika hatua hii.
Bibi harusi wetu wa leo anaitwa Amina Dastan. Makofi na vigelegele kwake. Namna hiyo, huyo ndiye bi harusi wetu Lazizi wa Ramadhani. Punga mkono namna hiyo basi. Amina kakuaibisha Ramadhani, lakini huyo hapa kanisani. Makofi na vigelegele kwa bwana harusi wetu Ramadhani. Mkono kidogo aende mwenyewe, maana alimpenda mwenyewe. Na wewe uliyemshika Amina, ongeza hatua kidogo, kisha umwache aende mwenyewe. Ramadhani, twende mbele. Maelekezo kidogo. Ramadhani, utakapofika kwa mke wako mtarajiwa, maana mchungaji hajathibitisha bado, utafunua uso wake utazame, je, ni yeye? Na kama ni yeye utapunga mkono, na utakapopunga mkono sisi tutashangilia na vigelegele. Baada ya hapo utamfunika tena. Baada ya namna hiyo, Ramadhani, usimkabidhi wa kwanza, usije ukauziwa mbuzi kwenye gunia. Hebu funua uhakikishe ni yeye. Kama ni yeye utapunga mkono. Ramadhani ni yeye. Namna hiyo, makofi na vigelegele. Wanamkabidhi ua. Haya, mfunike vizuri sasa bibi harusi wetu, mfunike usoni vizuri namna hiyo. Amina, mpatie zawadi. Makofi na vigelegele. Namna makofi na vigelegele namna hiyo.
Amina. Na wasihi watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa
washuhudie kwamba
washuhudie kwamba mimi Amina Pastor Mwakatabu
mimi nakutwaa wewe,
nakutwaa wewe Ramadhani Juma Mabula,
hebu mtazame vizuri, nakutwaa wewe
nakutwaa wewe Ramadhani Juma Mabula
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umasikini,
katika utajiri
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo
Na katika mambo haya
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Amina. Liendelee milele na milele. Haleluya. Kuna kina mama huko wameshasahau, yaani wameshasahau mambo haya. Aende kazini akiwa hawazi tena vyakula vingine. Aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu Ramadhan Daniel Mabura na Amina Pastor Maliatabu wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu, na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikamana mikono. Sasa mimi Mchungaji David Silvanus Odindo natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Waimbaji wanakuja kwa wimbo, watakuwa wakisaini vyeti vyao.
Waache wakae wawili, Mungu amewaunganisha, wamekuwa mwili mmoja, Mungu awabariki. Ndoa ilianzia bustani Edeni, Mungu kawaunganisha Adamu na Eva. Ndoa ilianzia bustani Edeni, Mungu kawaunganisha Adamu na Eva. Waache wakae wawili, Mungu amewaunganisha, wamekuwa mwili mmoja, Mungu awabariki. Waache wakae wawili, Mungu amewaunganisha, wamekuwa mwili mmoja, Mungu awabariki. Mungu awabariki maishani mwenu, asiwepo yeyote akatenganisha. Mungu awabariki maishani mwenu, asiwepo yeyote akatenganisha. Waache wakae wawili, Mungu amewaunganisha, wamekuwa mwili mmoja, Mungu awabariki. Waache wakae wawili, Mungu amewaunganisha, wamekuwa mwili mmoja, Mungu awabariki. Upendo udumishe, msamaha utumike, kubali kutawaliwa, mpende huyo mke wako.
Maisha yenu ni baraka toka kwa Mungu, iwe nanyi. Utukufu uangazie maisha yenu ni baraka toka kwa Mungu, iwe nanyi. Utukufu uangazie maisha yenu ni baraka toka kwa Mungu, iwe nanyi. Utukufu uangazie maisha yenu.
Haleluya.
Mlikotoka ni mbali sana, twajua mlitiana moyo, Mungu naye akawaongoza hadi kufikia siku ya leo. Msiache kutiana moyo hadi mwisho wa maisha yenu. Mtangulizeni Mungu mbele, naye atawaongozeni. Yapende yaliyo mazuri, mtaishi Mungu apendavyo.
Yawe mazuri, msishindane kwa maneno, mtaishi kwa amani. Msisahau kumtolea Mungu zaka nazo dhabihu, Mungu atawabariki nanyi, mtaishi salama.
TV sasa imeshakuwa Mr and Mrs Ramadhani. Mwanzo mwanaume alikuwa anaitwa Ramadhani, lakini mwanamke alikuwa anaitwa Amina. Sasa wamependeza kweli kweli na wako juu hapa. Nataka niweze kuzungumza nao ili tuone kwamba wao wanajisikiaje, na hii ni baada ya kufunga ndoa katika kanisa la huwa wanafurahi sana. Wewe niwape mic.
Tambulale gwe mawe. Yewamina, yewamina, musini wewe mawe. Ejana wendi wewe. Tambulale.
Asante. Hao ni akina mama ambao wameweza kuhudhuria sherehe hii hapa. Bro, big up sana na hongera.
Asante sana.
Siku ya leo ni nzuri kwako, pengine una maneno machache ambayo ungependa kuzungumza.
Labda tu nipende kumshukuru Mungu na niwashukuru pia wote waliohudhuria katika sherehe hii. Ninamshukuru Mungu na nawashukuru sana. Yeah.
Kitu tusichokifahamu kuhusu bwana harusi wa leo ni kitu gani?
Kila kitu kina upya wake na ukukuu wake, japo siwezi kusema sana nini kipi au kipi kikukuu, lakini nasema tu namshukuru Mungu na yote yako vizuri. Yeah.
Baada ya ndoa, neno ambalo ungependa kumwambia mke wako sasa, kabla hamjaenda nyumbani, ni neno gani na akaye akilikumbuka katika maisha yake?
Ninampenda.
Bibi harusi, hongera sana.
Asante.
Wakina mama wanacheza ngoma ya Kiha, una neno gani la kuambia?
Nawapenda sana na waendeleze mila zao.
Basi tukusalimie wewe pia, mambo.
Poa.
Hongera kwa kuweza kusimama.
Asante.
Wajifunze nini kupitia ndoa yenu?
Kujifunza, jifunze kwetu, maana kwenye ndoa ni kuvumiliana, kuna mambo mengi. Kwa watakapokutana na changamoto, hata kama ni nzito kiasi gani, wavumiliane.
Poa. Haya, wewe zungumza, neno gani ungependa kuambia maharusi?
Nawaambia wamependeza sana sana sana, Mungu awabariki.
Haya tu, na wewe ungependa unawaambia nini maharusi wa leo?
Ninawaambia nawaaga leo waende kule wanakokwenda wafike salama na Mungu awatangulie. Amina.
Jamani, kelele ya kwanza kwa maharusi wetu. Kelele ya pili kwa maharusi wetu. Kelele ya tatu. Mtazamaji wa Wajina TV, hivi ndivyo ilivyo shangwe na vigelegele katika kanisa la Sabato Kasulu mjini, ambapo sasa ndoa imekamilika baada ya pasta kuifungisha na kila kitu kiko vizuri. Jina langu naitwa Wajina, Instagram, YouTube natumia Wajina TV.